Lala, kila mtu yupo juu.
Ae, ae.
Hae hae. Bwana Dogo Richy.
Au sio? Hebu tupe historia ya ngoma kidogo by the way.
Ya ngoma Hakuna Kulala ni ngoma ambayo imefanywa na Mwanzo na Noiza. Kipindi fulani Kidis yuko juu sana, yani ndo Kamwa Leo ina hit, yani Kamwa Leo ndo top song kipindi hicho. Nikampigia mwanangu, nilikuwa na mashaka mwanzo kwa sababu unajua Jembe sasa hivi anawika, itakuwa je ndo atanichukulia simu yangu, atafanya hiyo collab, lakini lucky enough Jembe alikuja kwa collab kwa nauli yake mwenyewe, akafika akafanya na akaregea nyumbani, umeelewa? So kuanzia siku hiyo yani nikaika heshima sana kwa Kidis Jembe kwa sababu he's the only person ambaye nishawahi mfuata akiwa juu, ushaona, na akakubali kuja fanya ngoma bila kumlipisha hata. Unaona, unajua wasanii walivyo nyodo nyingi, lakini Mwamba alikuja akafanya na exclusive, watu hawajui mtu alihitisha hii ngoma ni kipindi hicho ni Gates Mugenge.
Ah, Ngenje mwenyewe kumbe yuko hapa bwana.
Niko behind the camera.
Aha.
Kabisa.
Unaona bwana,
Hebu tupe historia ya ngoma ilikuwaje by the way? Hiyo ngoma.
hiyo ngoma.
Eh.
Nafikiri kama alivyosema Dogo Richy tu kwamba yani alinipigia simu na kipindi hicho ujue wewe ni yangu tu.
Kabisa.
Tena sio Mombasa, Kenya nzima, acha Mambulula wanavimba Mombasa.
Kenya nzima. East Africa mzee.
Kuna madogo sasa hivi wanavimba Tavui hawapo. Sisi Kenya nzima, East Africa ama vipi? Mwamba akanipigia akaniambia, "Oe Ngenje bwana, naomba moja mbili tatu, itawezekana?" Akamwambia yawezekana kwa sababu tuko kwenye kazi. Hii ndio kazi yetu. Mimi nilitoka nilipotoka Barisheba mpaka town huko chini kule old nani town. Mimi nikafanya kazi na mwanangu huyu Dogo Richy, sio dogo, ni mtu mzima sasa hivi.
Kabisa.
Lakini tukapiga kazi vizuri, ngoma ikaenda. Yaani na moyo mmoja, siku zote nikifanya kazi na moyo mmoja, ngoma inaenda mpaka ma DJ wanapiga verse.
Kabisa. Ngoma ina.
Kwa sababu DJ Lenium ni mtu wa kwanza kunipigia verse ya ile ngoma Hakuna Kulala.
Kabisa. Peter Adam ilikuwa ndo kitambulisho chake kipindi kile.
DJ Lenium.
Peter Adam alicheza sana ngoma hiyo.
Oh. Okay.
Is vipi kama unakumbuka?
Eh, najua.
Ama mtoto wa juzi huyo.
Huyu Gen Z huyu.
Jenzi ya kweli.
Sikamaliza shule juzi Master of Communication, ataikata hiyo.
Ni watu na kitambulisho muone.
Ataikata Mbulula. Unaona bwana?
Kuna ukatu hapa.
Vijana msivimbe sana kwa sababu sisi ni wa kitambo.
Ehe, hebu by the way washauri.
Msivimbe, maanake tuambiwe mtu ukimpigia simu sijui na nini, oh, ngoja sijui nini shingapi.
Na
Niko na Jembe, the Jembe Festival ambayo naifanya November 1st, sio?
yeah, by the way. By the way.
Dogo Richy yuko ndani.
Yeah, kabisa.
Cannibal yuko ndani, Nyota Ndogo yuko ndani, Susumila yuko ndani, Chapatizo yuko ndani, Planet Winter nani, wewe unakosa kwa sababu una kiburi.
Susumila yuko ndani. Yuko ndani.
Sasa ili gari likijaa, we baki tu nyuma, utaning'inia kwenye matairi.
Kabisa.
Vimba mpaka upasuke. Sisi wacha tufanye kazi.
Kabisa kabisa. I think ile kitu watu hawajajua ni kwamba tunahitajiana.
Au sio bwana?
Tunahitajiana, tufanyeni kazi kwa sababu kazi ndio zinatupa riski, kazi zinatufanya tumefika hapa, kwa sababu kama mziki haulipi hatungekuwa hapa. Japokuwa changamoto ni nyingi, tungeacha pia.
Sure.
But I believe kama unavyoona sasa hivi mziki hauna wakati. Umeelewa? Kuna wale wanatuita wakongwe ili tuonekane kwamba sisi tumetulia. Umeelewa? Shamba lula zao, mambulula hao, umeelewa?
Mziki hauna wakati, ni upepo. Mambulula
Wanakuita ho mkongwe, legendary, hakuna cha legendary.
legendari. Mtu hata una miaka 50 unaitwa legendari. Si uchawi huo? Uchawi huo.
Dickson Nyamawi nyimbo yake ina hit akiwa na miaka sijui 60.
Imagine.
Sasa ndio mjue mziki uko hivyo. Umeelewa?
Yuko mkongo mwingine ameimba kuanzia 1980s, amekuja kutoboa na miaka 51 ndio anatoboa.
Haya.
J Mo Mchopanga mmemsikia mwaka gani?
Haya.
Amekuja kupata dili mwaka 2008.
Au sio?
Mziki hauna ulegendari.
Tumemsikia J Mo mwaka 2000 mpaka 2008 ndio anapata mchongo.
Basi.
Kwa hivyo mziki hauna time.
Hauna time.
Niite legend, wewe jiite legend pia, lakini ujue mimi uniambii kitu na experience.
Mwamba anapiga show.
Paka leo.
Umeelewa? Mpaka leo unashangaa.
Mpaka leo nashangaa.
Nimekuona uko unamuuliza Susu kama siri ni nini ya muziki.
Ya ile nimempata mwambia ustadi bwana siri ni, lakini nitamfuata pembeni. Ananiambia nitonye nitonye. Ah, jamaa anavurumisha.
Ah, anapiga show sana. AKS bibi.
Genje kichaa ama vipi?
Nakubali jamaa.
Madogo usia wa mwisho kwa hawa vijana upcoming, sio?
Aha.
Kwa hao ambao wapo sasa hivi wana wevu yao nzuri, nyi vimbeni tu alafu jichanganyeni na sidiria, mtatuambia. Jichanganyeni.
Umaarufu bila hela.
Umaarufu bila hela ni sawasawa na mumbulula ambaye yuko baharini kule alafu
Hajui kwa kuogelea.
hajui kuogelea, anaoga maji ya magoti, michanga kwenye masikio.
Nyinyi mnapenda kitu, mnapenda, mnasherehekea views, Mnasherehekea likes nyingi kwa nini?
Ehe, likes nyingi, kupointiwa, ndio yule, ndio yule, kama ambaye wala vidole yule, yaani unakula hivyo vidole hivi.
Mnasherehekea vitu ambavyo kupointiwa umeget. Nataka nikuulize swali Tizo, kwa nini kina Kidis na kina Dogo Richie na kina Susumila mpaka leo wanapata show?
Wapo na tunapiga show na hawa hawa na hawa hawa na nini,
Na hawa ndugu zetu wako vizuri sasa hivi, wanaonekana wanafanya vizuri, halafu show hawapigi.
hawapigi.
Unaelewa? Lakini
Mwingine akwambia mimi ndio namba moja Coast, mimi navaa sijui viatu vizuri, sijui navaa hereni poa.
lakini huna.
Vaa chochote, oe, brand comes first.
Mimi kuna siku nitakuja tumbua siri Kidis, madogo wanasafa, madogo wanahangaika, wanaumia madogo.
Munaumia madogo. Nauli ya mkutano wa Abdul Swamad hamna.
Hauna.
Ha.
70 bob kutoka Bamburi mpaka town na kurudi.
Mimi nishawahi muona msanii, nishaenda studio na mkuta msanii hana hata 50, anataka kutembea na 50 yenyewe ya kwenda kwa mshikaji wake, alikuwa ni meneja wake kipindi hicho.
Kipindi hicho
Eh. Mbona kama namjua hivi?
50 hana, na mimi nilimpatia siku hiyo 50
ukampa.
nikampatia. Kwa hivyo mnapoongea watu kuweni na kipimo, siri zenu tunazo.
Asante.
Oe, Chris Brown hawezi shinda ndani ya nyumba, Diamond ashinde ndani ya nyumba, alafu wewe pia ushinde ndani ya nyumba. Oe, utapata ulcers zitakuua.
Fanyeni kazi, acheni mziki peke yake uongo.
Nasikia wengine mnavaa barakoa na mahudi, mwajificha mkiona watu mwainama. Yaani ukimwona shabiki yako unamuinamia kichwa asikujue. Huna adabu. Interview imeisha.
Imeisha we. Kata.